Lugha ya juu zaidi ya kiutaalamu inayotambulika na FIFA inaitwa continental style. Wanacheza vizuri sana wakicheza kitimu kwa ushirikiano mkubwa, hivyo kila mmoja anashare uwezo wake na mwenzake, team play. Pasi zao ni nzuri, kiwango cha juu cha upeanaji mipira, accuracy ni ya kutosha mno, wawe kwenye mwendo mkubwa, wawe kwenye mwendo wa kati, economy speed, wawe mwendo kwa chini, bado pasi hazipotei kirahisi, na wana kiwango cha pamoja cha utendaji ambacho akikatiki, constant work rate. Hakuna anayeonekana kuzubaa, hakuna anayeonekana kutegea, hakuna anayeonekana kucheza zaidi kuliko mwingine. Labda pale inapobidi kuna nafasi anafanya hivyo kimbinu, lakini vinginevyo wanacheza collective football, collective play. Recovery rate leo nimeona kitu hapa ambacho kinahitaji maarifa sana. Nafikiri benchi la ufundi wanajipumzisha wakiwa na mpira. Unamwona Chama anasimama na mpira, anasimama kabisa, lakini anao mpira anatembea. Unamwona Kanda anazima mpira anatembea, si unamwona nani Luis anatembea, unamwona Kanda anazima mpira anatembea. Ni katika kurecover, kupunguza pressure mara baada ya kuwa amekimbia sana kwenda kushambulia ama wakati wa kuzuia. Kwa ujumla wake wanacheza kimipango, kimbinu mno. Kwa upande wa Azam wana backline ambayo iko coordinated vizuri kwa namna jinsi Simba walivyotengeneza move. Kama wasingekuwa wamekaa pamoja vizuri ama wamejipanga vizuri, collective defense ama combined defense system, inawezekana Simba angekuwa amepata bao zaidi ya mbili kwa namna jinsi ambavyo wanakwenda kasi kwenye eneo la mwisho. Lakini ulinzi mzuri, ulinzi shirikishi wa Azam chini ya Gray Morris na Yakub Mohamed umesaidia kupunguza hiyo idadi ya mabao. Footwork ya Azam ni nzuri toka nyuma kwenda katikati. Shida mipira inapotea kule mbele, hasa kwa Nado kwa sababu anakuwa mara nyingi peke yake, ama Chilunda unakuta anazungukwa na watu watatu wanne. Chacha ametangaza mara kadhaa, kitu ambacho kinafanya wapoteze mipira sababu wanakuwa hawawezi kupenya kwenye msitu wa walinzi. High pressure kwenye eneo la katikati kwa upande wa Azam. Idadi mshasema ni wachache kule mbele, ball control iko sawa sawa, lakini mpaka sasa hivi niseme tu wameshindwa kupata mbinu mbadala ama plan B ya kupenya kwenye ukuta mzito wa Amazon wa timu ya Simba. Vinginevyo mechi ni nzuri, mpira bado uko wazi, yeyote yule bado ana nafasi ya kushinda. Ni namna gani watatumia kipindi cha mapumziko kulingana na walimu wameona nini wakati wa kipindi cha awali, na baadaye kuja na plan B ama C kulingana na kile ambacho wanahitaji, lakini wakiwa wanapunguza idadi ya mapungufu yale ambayo sisi tumeona na walimu wameona. Kwako Chacha Maginga.
Asante sana. Lakini tukiangalia bado katika kucheza mpira wao bado wanapeana mikono uwanjani. Sasa hii kweli itaweza ikasaidia kwa jinsi ambavyo plani ya shirikisho la mpira lilivyopanga kwamba wachezaji wasipeane mikono kusalimiana wakati wa mchezo, lakini wakati mchezo ukiendelea unakuta wananyanyuana, unakuta wakiombana msamaha, tukamchezea faul mtu fulani, bado watagusana katika pilika pilika. Hii imekaje
Ya, asante sana Chacha. Ukiondoa utamaduni mzuri wa Watanzania, utamaduni mzuri tuliokuwa nao, tuliojengeka nao, tulioanza nao toka nchi yetu imepata uhuru, kupendana, kushirikiana, ukarimu na kadhalika, inakuwa ngumu sana, inatuia ngumu sana Chacha ghafla kubadilika, kushindwa kusaidiana, kushindwa kupeana mikono hata wakati wa kusalimiana. Lakini niseme kwa mujibu wa tatizo lililopo sasa duniani na kwa mujibu wa maelekezo ya Wizara ya Afya, inabidi sasa shirikisho liende mbali zaidi kuona lenyewe kama wadau wakuu katika jamii hii, kuona wanafanyaje kuisaidia Wizara ya Afya na serikali kwa ujumla wake ama nchi kwa ujumla wake kusaidia hii hatari ya janga ambalo limekuja la ugonjwa wa corona. Kwa hiyo hapa kuna haja ya kwenda na elimu maalum, elimu binafsi kwenye vilabu mbalimbali. Shirikisho watoe tamko, waeleze ni mazingira gani ambayo yanaruhusu watu washikane na ni mazingira gani yanaruhusu ama hayaruhusu watu washikane, na ikibidi wasishikane kabisa, ikiwa ni pamoja na waamuzi. Hata kabla mechi haijaanza wanasalimia, ndio utamaduni wetu. Lakini itachukua muda kubadilisha ule utamaduni wetu kuja kwenye utamaduni mpya kwa sababu ya emergency ama dharura iliyokuja yenye ugonjwa hatari ambao bado inasemekana haujapata tiba. Kwako Chacha Maginga.
pamoja na kushikana mwalimu na mengineyo, lakini tumeambiwa tusikumbatiane vile vile.
Inabidi sasa kama ulikuwa na utamaduni huo, ondoa huo msamiati kwenye kamusi yako, uhakikishe kwamba unadelete kwa muda mpaka hapo itakapozungumzwa vinginevyo. Chacha Maginga.
Ni kweli kabisa, na hali kwa kweli ya ugonjwa si nzuri duniani. Kwa hiyo katika tamko la Wizara ya Afya ni vizuri tukajihadhari zaidi, na unaambiwa basi hata kama imetokea umesalimiana na mtu kwa mkono, basi tuwe na desturi ya kunawa mara kwa mara, ili mwisho wa siku basi tuweze kujikinga na kujiweka katika afya bora kabisa katika ugonjwa. Timu zinaingia uwanjani sasa, Simba wakiwa wa kwanza kurudi na uamuzi wako pale tayari katika tadimba kwa ajili ya kuanza kipute dakika 45 za kipindi cha pili. Basi studio moja kwa moja kwa ajili ya wadhamini Obrey Chirwa analalamika, anafuatwa pale na mwamuzi, pewa kadi ya njano Idi Suleiman. Mwalimu,
Shambulizi moja zuri kali la nguvu ni baada ya benchi la ufundi la Azam kuongeza nguvu mbele, ameingia huyo Kipangwile na George ambao wameonekana kuja na uhai mpya, wakiongeza fresh blood, fresh energy, nguvu ambayo imewafanya Simba warudi nyuma kwa muda kidogo, lakini kukiwa kumetokea matukio ambayo yanaonekana kusababisha miemko, emotional stress ambayo inasababisha mental pressure. Unaweza kuona kwa upande wa Simba wanalalamika, kwa nini nyinyi mnaruhusu kupitwa pitwa hapa na mashambulizi yanakuwa makali namna hii? Upande wa Azam wanalalamika, tunanyimwa mabao, tunafunga magoli yanakataliwa. Katika hali ya kawaida mechi kama hii kubwa, haya ni matukio ambayo tulitarajia kuyaona, na hasa kwa mpira ambao umeonekana kuwa mgumu, una kasi ya kutosha mwanzo mwisho, lakini ukiwa na ufundi pamoja na ushindani wa hali ya juu. Chacha Maginga.
Asante sana, mpira umesimama hapa na Azam anafanya mabadiliko.
Simba ndio Simba hatari, kwa sababu lazima muwe focused, yani muda wote muwe tayari. Ball control, wanakimbia touch moja moja, square passes, diagonal passes, back forward, yani ni hatari mno. Combination yao inatisha, vurumai tupu wanapoondoka hapa katikati. Kwako Chacha Maginga.
Muda wote kabumbu litakuwa likimalizika ili katika uwanja huu. Simba kuonyesha mshoge mzuri kweli kweli katika mtanange huu wa leo. Azam nao vile vile. Lakini Simba wanastahili pongezi zaidi. Anakwenda kule Kahata, yuko chini kule mbele Boko. Anakwenda kule Kahata, anaomba kule pembeni kabisa Chama kule Kahata, Kahata, Kahata kule Medi alikuwa anaomba. Anarudishiwa Mkude, Boko amenyanyuka. Na mpira umekwisha. Mpira umemalizika, dakika 90 za mchezo huu zimemalizika. Yaani mpaka Diunga amemsahau mwalimu. Alikuwa aingie lakini zile gonga zile
nyingi sana. Sasa mwalimu anasema hapa ukianza mpira kumuingiza utasimamisha ile rhythm, kwa maana ya kwamba muunganiko ule hakuna, lakini kwa ujumla wake hatuna cha kusema, tumesema mengi. Pambano zuri, Simba anaondoka pale sasa kwenye alama 65, anachupa mpaka alama 68. Maana yake anamwacha Azam ambaye ni wa pili kwenye msimamo wa ligi akiwa na alama zake 48, tofauti ya alama 20 nzima katikati yao. Lakini kwa ujumla tulisema mengi wakati wa mapumziko, mpira ni kiwango, mpira classic, mpira standard, wakiwa wamecheza timu zote mbili wamecheza vizuri mno, 3-2, maana yake ni ushindani wa kutosha. Kila timu imeweza kufanya juhudi zake zote wakicheza collective football, continental style, kuhakikisha kwamba kila nafasi inayopatikana kiwanjani ama inaonekana kiwanjani, nafasi tupu inatumika, wanakwenda wote, wanarudi wote. Big up Azam, big up Simba. Good match kwako Chacha.
Mambo vipi?
Poa mzee, habari vipi?
Umepokeaje matokeo ya leo?
Bana, kwanza hii salamu. Alafu hii trailer picha Jumapili. Tunapiga mtu goli 7 Jumapili. Ila kwa sababu hataki kuongea sana kwa sababu bosi wetu anatuambia kimya. Mambo kama ulivyoona ule mpira wa Barcelona kuna Xavi, Iniesta, Busquets, kule juu kuna Messi, huku kuna Pedro, katikati kuna mtu mzima Xavi. Fundi Xavi Chama. Kosa kosa. Baba kosa kosa hizi. 5 tumeona huruma kwa sababu watani wetu tuko jirani nao. 5. Zaidi hapo 7, yani wajiandae 7. Simba damu. Bingwa 17 18 2020 kama kawaida. Back to back 10 wasubiri.
Umetufurahisha kwa sababu mechi kwa saa kitoto hii. Hii sio kama Nambao au Alliance. Hii ni mechi kubwa kuliko hata hiyo Yanga. Yanga sio timu. Timu hii hapo mpira chini, mpira wenye kueleka. Kwa maana hiyo leo uwezo tunaocheza leo, uwezo tunaonyesha leo, ina maana Yanga na kazi.
Unataka kusema mechi dhidi ya Yanga na mechi dhidi ya Azam ipi ni ngumu kwenu?
Ya Azam ilikuwa kubwa. Ya Azam ilikuwa ngumu. Yanga hamna kitu. Yanga anakuja kufanya show za mipira. Sisi tunacheza mpira. Yanga sasa hivi watu wa show. Sisi tunacheza mpira.
Katika siku ya leo mchezaji gani amekukosha zaidi kwa upande wa Simba?
Leo le Makonde tu. Leo Luis tu. Luis kanifurahisha. Mambo anafanya makubwa. Yaani Luis mambo anafanya ni makubwa na Chama uwezo wake na Chama ni mtu wa kawaida tushamzoea. Lakini mambo anafanya Luis wewe mwenyewe umeyaona. Na hata alipotoka Azam ndo amepumua. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunawaambia, tunarudia tena, hii timu sio ya ligi. Hii timu mabingwa barani Afrika. Timu hii sio ya ligi, unaona. Na ndio maana mpaka leo tuna pointi 60 na ngapi? Na 8. Kuna timu ambayo imeshakuwa 60. Kwa maana hii uwezo wake ni mkubwa. Msifurahisha sisi na hizi timu zetu za ligi hapa. Hii timu mabingwa barani Afrika.
Mchezo huu wa leo na vipi sasa kuelekea mechi yenu na watani wenu Yanga hiyo tarehe 8, mnaenda kwenye mchezo huo mkiwa na hali gani?
Kikubwa kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kucheza mchezo uliokuwa mgumu zaidi na tumeweza kucheza na timu nzuri. Ukiangalia performance yao sasa hivi wako nafasi ya pili na tumeweza kupata pointi 3, tunashukuru Mungu, lakini tunarudi tunaenda kujiandaa na mchezo uliokuwa mkubwa zaidi na tunaenda kujiandaa vizuri ili kuweza kufanya vizuri katika mchezo huu.
Okay. Performance sasa ya wachezaji wenu wa Simba unaionaje?
Kila mchezaji sasa hivi yuko vizuri na ukizingatia tunaenda kumsikiliza mwalimu katika maandalizi ya mchezo unaokuja ili nini tuweze kukifanya tuweze kupata pointi 3.
Shomari Kapombe, mnaelekea katika game ya Simba na Yanga, umekuwa mchezaji ambaye kiwango chako kimepanda sana kwa sasa hivi. Nini siri kwanza?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, pili nashukuru familia yangu kuweza kunisupport kitu nachofanya na wanapenda kitu nachofanya, na pia mashabiki wangu wananipa nguvu zaidi kuona kitu nachofanya na wanapenda kitu nachokifanya.
Ni wakati sahihi sasa kubadili mawazo angalau uje kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania, umefikiria hilo?
Bado kwanza kwa sababu kama nilivyotangulia awali, kwa hiyo naendelea kufanya ambacho naweza kukifanya ili kuweza kuisaidia timu yangu.
Unaonekana kama umeumia hivi, ikaleta hofu kwa mashabiki kidogo kuelekea mechi kubwa wiki Jumapili hapo. Unawatoa hofu nini mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba wasiwe na hofu yoyote, mimi niko fresh. Nilipata tu maumivu madogo madogo kwa sababu aliweza kunikanyaga kwenye mkono na nashukuru Mwenyezi Mungu niko fresh.
Tuelekee tuzungumzie game ya Jumapili. Nini huaga kinakuwa kwa kwenu nyinyi wachezaji, yani ile ukubwa wa game, tension, watu wengi, nini huwa kichwani kwenu pale?
Game inayokuja ni kama game nyingine kwa sababu wote tuko katika ligi na ukiangalia kwamba wao wako nafasi ya 3, sisi tuko nafasi ya kwanza. Kikubwa sisi tunaenda kufanya maandalizi ili kuweza kuendeleza ushindi wetu.
Neno lako sasa kwa mashabiki wa Simba.
Mimi naomba waje kwa wingi katika mchezo huo. Support yao ya kila siku wanaotupa inatupa nguvu, na nawaomba sana siku hiyo waweze kujitokeza kwa wingi, waweze kutupa support, tuwape kitu wanachokipenda.
Shomari, asante sana.
Asante.
We can all agree that first 45 minutes we created a lot of tempo on the ball, even in pressure. I saw a very good first 45 minutes with movement, passing, modern football. Second half we could not create the same passing speed. I think because we had only 2 days recovery and Azam had 1 day more. But we showed second half that we could fight to win also, that we don't only have technical skills, but we can also on the physical and mental part win a game. I'm very happy that Kagere scored the goal again after a few games without. And I think today we also saw a good Manula who saved us 2-3 times with a good stop. So overall, with 1 day less recovery, very happy, and a compliment for my team with all the work ethic and the work energy they have put in today. A very good technical first half, a very good mental, physical second half. And now we have 3 days to prepare Sunday. And I think we go back to camp with a smile after taking 3 points, and we're going to prepare well for Sunday. I don't think we have the time to go abroad. Flying costs energy, flying takes energy out of the body. I think we're always on the same spot to go in camp, so I think it will be the same. Tactical, not really, but I think a heavy pitch like this takes more energy to play football because it's heavy. Maybe that's the second reason why second half we could not create the same ball speed of passing speed. But in the end, on this pitch you also need technical skills to play good football, and I think we showed this the first 45 minutes. No, there was, we played cup 1 week ago, far away, and there he got some knocks on the ankles and some everywhere, in fact. So he's coming back from that. Today we prepared him for 30 minutes and he did very well. So we see the next days what his status will be on Sunday.
Mimi binafsi Yanga naiangalia kama ni timu, kwanza ni timu kubwa na ni timu ambayo naiheshimu sana, lakini pia naangalia aina ya uchezaji wake. Yanga imekuwa ina utamaduni wa kuto kucheza sana mpira. Haichezi siku zote, huwa haichezi sana mpira, lakini wanachoangalia wao ni matokeo. Na kuna wakati naona kama sasa hivi kama wanataka kubadilisha hivi style yao, naona nao wameanza kucheza ile entertainment football, si ndio? Lakini kwa mimi ninavyoona kwa sasa hivi wanavyoenda kucheza vile, wanacheza vizuri na hata mashabiki wa Yanga sasa hivi ukiwaona wana enjoy tofauti na zamani. Kwa hiyo timu iko vizuri na mimi naweza kufanya kitu tarehe 8.
Kuelekea katika mchezo wa tarehe 8, namna ambavyo unaiona Simba, mbona kama umekuwa na ujasiri wa kusema kwamba Yanga inaweza ikafanya vizuri na Simba iko bora ukiangalia on paper na hata kimatokeo yanavyoonekana uwanjani?
Sawa, unavyosema ni kweli, lakini mimi siku zote na experience sana na mechi kama hizi za Simba na Yanga. Mechi ya Simba na Yanga huwa inakuwa mechi ya peke yake kabisa. Na mechi ambayo unacheza raundi ya kwanza na raundi ya pili zinakuwa tofauti. Kila mechi inakuja na taswira yake. Kwa mfano kama sasa hivi ni kweli kimtazamo ni Simba wako vizuri, wana wachezaji wazuri, wanacheza vizuri, lakini inapokuja swala la mechi ya Simba na Yanga, wachezaji wa Simba wasiingie na ile mentality kwamba wataenda kushinda kirahisi.
Ego.
Hapana. Mechi ya Simba na Yanga inabaki pale pale Yes.
Kama ilivyokuwa mechi ya awali.
Kwa hiyo ukienda uwanjani kama una matokeo mfukoni unaweza kurudi kichwa chini. Kwa hiyo yani cha msingi kikubwa sana kwa wachezaji wa Simba, waone wanaenda kucheza mechi ambayo wanahitaji kufanya vizuri kama mechi zingine zote, wala wasidharau Yanga.